Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV, karibu sana. It's been a while na you know, here we are. Mimi naitwa Lee CK, hii hapa ni Maskani Janja. Kama tunavyokutana kila siku tukipata wakati tunapiga story mbili tatu, mimi na washikaji zangu ambao wana talent, lakini pia watu ambao tayari wameshatoboa. So tunakuwa tunazungumza na watu wote kujua kitu gani ambacho Mungu amewa bless. Na siku ya leo nina washikaji zangu hapa, tutapiga story, tutaona kipaji, vipaji by the way, kwa sababu usipo na mmoja, so tutafahamu mengi. Cha msingi sasa hivi subscribe Bongo Plus TV, hakikisha pia umetufollow pale Instagram Bongo Plus TV. Mimi naitwa Lil CK, niko na
Uko na Bruno JR.
Bruno JR. Karibu sana Maskani Janja.
Shukrani, shukrani sana.
So by the way, msanii unafanya mziki, si ndio?
Ndio.
Mziki naweza kusema umeanza kufanya lini kabla hatujaanza mambo yote?
Kiukweli kuimba kama kuimba nilikuwa nafanya toka niko primary. Sema primary nilikuwa naimba kama unajua ile kuzinguana na wana kujifurahisha.
Unajifurahisha yani.
Ikafika 2019 nilikuwa pale Tasuba.
Yep.
Nilikuwa nasoma pale. Sasa unajua tena nikaa nikiimba na washikaji walikuwa wananisupport, wananiambia mwanangu unajua, mwanangu unajua. Nini na nini na nini. Nikawa nachukulia utani.
Yeah, okay.
Nikakutana na wanangu fulani ambaye ni producer. Nikaongea na Titatu kama mnamfahamu. Titatu akaniambia nenda kwa Gano. Nikafanya ngoma ya kwanza kwa Gano ambaye ngoma inaitwa Pale Pale. Nilipofanya Pale Pale nilipata watu wengi sana walisifia. Walisifia sana ile ngoma. Nikaja nikaandika ngoma pili ambayo ilikuwa inaitwa Run Me Over, nayo ikaja ikasifiwa. Sasa baada ya kusifiwa ndo nikasema boss, oh, kumbe naweza kuwa serious katika game. Ngoja na mimi niingie niwe kabisa katika game. Ndo nikaja nikaingia na ngoma ambazo nimeziachia ziko YouTube. Ngoma yangu ya kwanza kuiachia ni Laya, kuna Focus. Sasa hivi nimekuja nimewaletea Please ambayo ni ngoma haina muda mrefu iko YouTube.
Zimekuwa na majina ya Kiingereza sana. Kwa nini? Kwa nini kwa Kiingereza sana?
Unajua kila mtu ana namna yake ya uimbaji na kila mtu ana njia zake za kupita. Mimi kwangu nimeona kirahisi sana nikichanganya lugha. Kwa kuwa kwangu ndio nimekuwa jambo rahisi. Twende mbele kurudi nyuma, sikudanganye. Mimi ukiniambia nikuandikie ngoma ya Kiswahili tupu blaza, naweza nikahaha. Naweza nikalia.
Upo international zaidi, umebezi huko.
Niko ki international zaidi ya.
Ya, hiyo nzuri pia. Sasa hivi muziki ni kama watu wengi wanafanya.
Ndio.
Alafu pia kuna vijana wengi sana ambao ukisikiliza wanajua kitu gani ambacho unaona wewe mimi na utofauti kinoma yani, au na ladha yangu ya kipekee
Namna hiyo. Labda niseme ladha niliokuwa nayo mimi, nyimbo ninazofanya mimi sijazisikia sehemu nyingine yoyote.
kabisa, Tanzania au nje kote.
Kabisa sijazisikia. Yani si, yani sawa nyimbo zipo, ni amna ile line.
Yeah.
Unajua kuimba ni kitu kile kile ambacho tunakiimba, kama mapenzi na kwa themes ni mapenzi, lakini the way unavyonogesha yale maneno yako na kuyafanya na kuja tofauti, unajua kuna utofauti fulani hivi.
Yeah.
Kwa hiyo yani ukinisikiliza mimi na mimi nimekuja na ladha yangu tofauti. Sawa, ingawa sawa mziki ni ule ule, lakini kuna ladha tofauti tumekuja nayo. So mimi najiona kwamba niko tofauti na watu wengine ambao wanafanya mziki, kwa sababu mziki tumetofautiana. Kuna yule ambaye anaweza akatoa nyimbo leo ukasema kwamba bwana yule jamaa nyimbo yake ni kali zaidi. Umeona? Alafu mwingine akatoa nyimbo akasema bwana huyu jamaa mbona ngoma yake ya kawaida sana. Umeona? So mimi kwa mimi binafsi, mimi najiona kabisa nafanya kitu cha tofauti. Sijui kwa watu wengine wanaonisikiliza, ila kwa wao pia wanaonisikiliza kwa sasa hivi wananiambia kabisa bwana Bruno unafanya kitu kikubwa sana, wewe kutoboa kesho tu. Yaani huwezi amini mimi kuna brother yangu mmoja akiniona tu ananiita Diamond baadaye.
Sawa, tutasikiliza anayeongea kweli hapo. Sitaki tuongee mambo mengi sana, watu wanataka kusikia kwanza burudani, alafu next time labda tunaweza kupiga story zaidi.
Ndio.
Nadhani itakuwa fresh kama tuki perform, au sio?
Haina shida, haina shida.
By the way, yuko na piga gitaa wake. So anaweza karibu mwanangu, karibu tupige story hapa pia. Yuko na sound engineer wake hapa, tuhitaji beat eh. Aha, wewe mwanetu tunaitwa nani labda?
Bwana, mimi naitwa Jackson.
Mr. Jackson.
Jackson.
Pia ni kitambo unaonekana upo na mashine yako eh?
Kitambo sana.
Bas fresh, tutaenda kusikia vitu ambavyo wametuletea hapa siku ya leo studio. So I hope dear Deleke you're ready for this eh? Here we go. Mimi nawaachia uwanja wanangu huo hapo.
Eti afagilia gimabisho, alishaumizwaga before. Many boys know now what for, yeah.
She don't need nobody, no stress, oh. She just need no trouble, no case, oh. Many boys were only they fake love, oh. Girl, me, I'm falling for real, falling for your beauty and I'm ready for your bills. On me, you won't be lonely. I'm calling for your beauty and I'm waiting for your will. Darling, falling for real, falling for your beauty and I'm ready for your bills. On me, you won't be lonely. Oh yeah, whoa, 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 love me. I'm begging for your love, oh. Oh yeah, whoa, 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 lo, lo, lo. I'm begging for your love, oh. Yeah, yeah. When your body, yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. It's so hard to trust me, see, I know, 'cause many guys put your heart in pain. Me, I won't do the same. And I swear, I'll be loyal, I'll be for you. Anywhere you go, me, I follow. I'll be loyal, I'll be for you, yeah. Girl, me, I'm falling for real, falling for your beauty and I'm ready for your bills. On me, you won't be lonely. I'm calling for your beauty and I'm waiting for your will. Darling, falling for real, falling for your beauty and I'm ready for your bills. On me, you won't be lonely. Oh yeah, whoa, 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 love me.
Hey.
I'm begging for your love, oh.
Oh yeah.
Oh yeah, whoa, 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 lo, lo, lo. I'm begging for your love, oh.
Ah yeah, ah yeah, ah yeah. Hey man. Mbona ni hatari sana. Hongera, hongereni by the way.
Amna, amna. Asante, asante.
Una flow like ah no. Jamaa anaweza. Sasa hivi dondosheni comments hapo pia. Tuone mnaongeaje, mmemsikiaje mshikaji. By the way nikupongeze, unaweza.
Asante sana.
Nimependa melody, nimependa the way una pronounce maneno yako, yani nimependa pia mpiga gita, yani the way anaenda na flow. Ah man, this is talent. So wanangu, hapana, support kipaji, au sio? Hii ngoma inaitwa nini?
Hii ngoma inaitwa Please.
Please.
Yeah.
Imefanyiwa beat la kawaida studio.
Yes. Ndio.
Na kushauri pia. Na kushauri as mtu napenda muziki, Ukiifanyia pia guitar vision, it will be beautiful.
Ndio.
Itakuwa nice sana yani ukifanyia guitar vision. Nimependa the way ina sound kwenye guitar zaidi. Sijaisikia ikiwa kwenye beat, lakini pia tutapata nafasi ya kusikiza wote. Lakini nimependa kwenye guitar na kushauri ufanyie guitar vision pia.
Guitar Vision ni swala linalo impossible, linawezekana pia kulifanyia.
Yeah.
So mimi nitafanya Guitar Vision pale ambapo nitapata comment za watu kama wanahitaji Guitar Vision nitafanya.
Ah yeah, ah yeah. So kazi ni kwenu wanangu. As YouTube umesema unatumia
YouTube ni Bruno JR vile vile.
Bruno JR. So wanaweza wakasikiza kazi zako zote kupitia YouTube au kuna platform nyingine pia unaziweka?
Zote, yes. Na kwa YouTube ni Bruno JR, unaweza ukaingia IG ukanikuta pia kwa Bruno JR5. Pia unaweza ukaingia TikTok kwa Bruno JR vile vile. Hizo ndo platform nilizokuwa nazo. Siko FB wala siko platform nyingine vile vile.
Swali ambalo labda ningependa pia kusikia majibu kutoka kwako. Wasanii sasa hivi ambao tayari wapo kwenye mainstream wanafanya vizuri, waga watumii nguvu kubwa. Yaani unaweza ukakuta msanii alianza akiwa na energy, anaandika sana, ana flow kali, lakini baada ya kujulikana na watu anapunguza, yani anakuwa anaimba sasa ile tu, yani hata akiimba nyie mtamsikiliza tu.
Ndio.
Hii wewe kama msanii ambaye nimesikia una melody kali, mistari mikali kwenye lines, I mean kwenye beat, wewe unazungumziaje hili swala?
Hili swala kusema kweli siwezi kuliongelea sana kwa sababu mimi mwenyewe bila shaka naweza nikaja kuli experience huko mbele. Lakini labda tu niseme kwamba unajua kuna kitu kinaitwa wanakwambia kuna msemo mmoja unakwambia ukiwa unafanya kitu, ukifanya sana unaboa. Sawa. Kwa hiyo lazima twende sehemu kwa kubalance, eh? Unaweza ukafanya kitu kikali, afu kuna muda ukafika bwana ukasema ngoja nitoe kitu fulani cha kupoa. Afu unasema bwana muda huu ngoja niwapandishe tena jamaa zangu nitoe kitu fulani kikali zaidi. Yaani ndo I think ndo hivyo platform ya muziki ndo jinsi inavyoenda mpaka sasa hivi. Hata hivyo nikisikiliza wasanii wengine, mfano mzuri naweza nikasikiliza wasanii wengine lakini nikakuta kwamba Mbona ametoa ngoma hii ya kawaida sana tofauti na ngoma iliyopita? Anaweza akatoa ngoma mbili tatu afu akaja akatoa ngoma ni kali kuliko zile mbili zilizopita na kuliko ngoma zake za nyuma. Ukasema ah, sasa huyu jamaa alikuwa amepoa lakini naona karudi kwenye game.
So ni ladha tunasema. You already know. Mimi naitwa Lil CK, hapa ni Maskani Janja. Nadhani tumsikize kwanza mshikaji. Hem, nenda kwenye YouTube yake, sikiza kazi zake, alafu niambie kama unataka more for this, tutamuita afanye makubwa mengine ambayo unatakiwa kuyasikiliza na kuyatazama kupitia Bongo Plus TV. Sasa hivi niseme thank you for your time. The next episode tutakuwa na mshikaji mwingine, so kwenye link, I mean description hapo unaweza kuona pia podcast ama conversation na mwanangu mwingine ambaye pia tutapata burudani kutoka kwake. Thank you for your time. Nashukuru kwa kameramani wangu Dia Deleke nyuma ya kamera. This is how we do yo.